Mwanamuziki kutoka nchini Burundi Chuma cha Chuma, ambaye makazi yake ni nchini Marekani, ameonyesha kiasi gani naye pia anataka kuungana na wanaotaka kumnunulia gari jipya Wema Sepetu, na kushare video hii hapa akifunguka mambo mengi na kueleza ya kwamba alichokifanya Aristote hajakipenda na sasa hivi anajiandaa kuweza kumwagizia mkwanja Wema Sepetu dola 100,000 za Kimarekani ili Wema Sepetu aweze kununua gari jipya. We never know, labda mkwanja utamfikia Wema Sepetu. Na kwa wanaotaka kumfahamu jamaa huyu, ni raia kutoka nchini Burundi na makazi yake ni Marekani, na vile vile miaka iliyopita huu jamaa aliwahi kuwakusanya zaidi ya mastaa 6 wa nchini Burundi waweze kuimba wimbo ambao ni wimbo tu wa kumsifia, mambo fulani hivi ya jamaa wanaopenda sifa kwa ajili ya kuongelewa, na amewalipa mastaa hao, akalipa na wimbo huo ili waweze kuimba majina yake wakimsifia na mambo mengi, na wimbo huo uliwahi kufanya vizuri sana nchini Burundi. Na pia kwenye harusi ya Aristote ambayo ilifanyika mwaka wa 2020 nchini Tanzania, alikuwepo na alimzawadia Aristote dola za Kimarekani mbele ya umati siku hiyo ya harusi. Hii hapa ni video, mtazame Chuma cha Chuma.
Marekani hapa sasa nimeamua kwa sababu vitu Aristote amesema kwa Wema vimeniumiza. Wamama tuwaheshimu, wamama ni kila mwanamke ni mama yako, kila mwanamke ni mama yako. Aristote, heshimu wamama. Sasa mie imeniumiza, nataka nimpatie makuta Wema Sepetu anunue gari ya mzuri mzuri. Aristote akome. Aristote. Unaiona hii alamba, unaona hii ni dolari kama yani 100,000 US dollars, kwa shilingi ya Tanzania ni kama milioni 250. Wema Sepetu anunue gari ya mzuri mzuri.
Oh, all that for Wema.
Yeah, this is for Wema Sepetu. I really love Wema Sepetu. Nimeumia sana kuona mwanamke ambaye ni mama yetu. Yani ni kama kila mwanamke ni mama yetu, wanamdhalilisha. Unaona, Aristote akome. Hii yote zawadi nampatia Wema.